Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Tunaendelea kukusogezea yale ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye vita hivyo. Na hapa yako mengi ambayo tutayatizama. Kubwa zaidi, baraza la mawaziri la Ukraine liliongeza marufuku ya uagizaji wa bidhaa za Urusi kwenye eneo la forodha la nchi hiyo hadi mwisho 2024. Uamuzi wa athari hiyo ulifanywa katika mkutano wa Ijumaa. Mwakilishi wa serikali katika bunge la Ukraine, Taras Melnychuk, anasema athari za amri ya baraza la mawaziri la Ukraine juu ya kupiga marufuku uagizaji wa bidhaa kutoka shirikisho la Urusi hadi eneo la forodha la Ukraine ni hadi Disemba 31, 2024, ikiwa ni pamoja iliwekwa upya, afisa huyo aliandika kwenye Telegram yake. Amri ya kupiga marufuku uagizaji wa bidhaa ilipitishwa mapema mnamo Disemba 30, 2015 na ilifanywa upya mara kadhaa tangu wakati huo. Bidhaa zilizopigwa marufuku ni pamoja na nyama, samaki, kahawa, chai, chocolate na bidhaa nyinginezo. Kuna vyakula vya watoto wachanga, vyakula vya mifugo, vinywaji vya pombe na sigara. Marufuku hiyo pia inahusu baadhi ya bidhaa za viwandani ikiwemo magari, mbolea na bidhaa za kilimo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikosi vya kijeshi vya Ukraine inaelezwa kuwa vina risasi za kutosha kudumu hadi Aprili 2024, lakini tayari kuna uhaba sasa, mtaalamu wa Ukraine anasema. Kulingana na Alexei Getman, mahesabu yanaonyesha kwamba kile ambacho tayari kimetolewa kwa Kiev kitatosha hadi mapema Aprili. Anasema sasa idadi ya mashambulizi ya mizinga inapungua, kwa hiyo uhaba umeanza kuonekana, alisema kwenye mahojiano na jarida la kila wiki la Ukraine la Focus. Getman anaamini kwamba uongozi wa kijeshi wa Ukraine utalazimika kuahirisha baadhi ya shughuli ili kutoa muda kwa usafirishaji wa silaha mpya kuwasili. Mtaalamu huyo alisema kuwa Urusi ina mkusanyiko mkubwa wa kijeshi na viwanda ambao unaweza kukidhi mahitaji ya jeshi lake. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi, nikwambie Urusi inaelezwa kuwa ina uwezo wa kuendeleza operesheni maalum nchini Ukraine kwa muda mrefu, wakati nchi za Magharibi na Ukraine zimekadiria kupita kiasi vikosi vyao katika mzozo huo. Waziri wa ulinzi wa Finland Antti Häkkänen anasema kupitia Politico. Anasema Urusi ina uwezo wa kuendelea na hii operation maalum ya kijeshi kwa miaka. Wengi wanakadiria kuwa Magharibi inashinda hii, kwamba Ukraine inashinda. Valery Zaluzhny, kamanda mkuu wa vikosi vya wanajeshi wa Ukraine, aliliambia jarida la Uingereza la The Economist mapema mwezi Novemba kwamba mzozo wa Ukraine umefikia mkwamo na kwamba wanajeshi wa Ukraine hawataweza kufikia mafanikio katika upande wa mbele. Kulingana na yeye, mzozo wa kimazingira wenye lengo la kuleta mvutano unaweza kudumu kwa miaka mingi na kudhoofisha Ukraine. Jeshi la Ukraine limekuwa likifanya majaribio ya mashambulizi bila mafanikio tangu mapema mwezi Juni. Kwa mujibu wa waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu, Kiev imepoteza wanajeshi 159,000, ndege 121, vifaru 766 na magari ya kivita 2348 wakati huu. Upande wa Urusi umesisitiza mara kwa mara kwamba mashambulizi hayo yameshindwa kuleta matokeo makubwa kwa Ukraine. Katika wiki za hivi karibuni, nchi za Magharibi na Kiev zimesema mara kwa mara kwamba mashambulizi ya kukabiliana na mashambulizi hayo hayajafanikiwa vya kutosha na kwamba kuna mkwamo wa mbele kwa upande wa Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Urusi imechukua hatua katika sehemu kubwa ya uwanja wa vita nchini Ukraine. Gazeti la New York Times lina ripoti. Linasema maendeleo ya hivi majuzi ya Urusi karibu na Avdeyevka, karibu na Kupyansk, Bakhmut na Marinka ni ushahidi zaidi kwamba Urusi imechukua hatua hiyo katika uwanja mkubwa wa vita nchini Ukraine, ripoti hiyo imesema. Kwa sasa hali katika mstari wa mbele ni ngumu na inazidi kuzorota. Yegor Chernev, naibu mwenyekiti katika kamati ya bunge la Ukraine kuhusu usalama wa taifa, ulinzi na ujasusi, analiambia gazeti hilo. Anasema bila risasi za Amerika tunaanza kupoteza eneo ambalo lilishinda kwa bidii msimu huu wa joto. Kumbuka vikosi vya Ukraine vilifanya mashambulizi mwanzoni mwa Juni. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, masharti ya jinsi ya kumaliza mzozo wa Ukraine yataagizwa na Urusi. Waziri Mkuu wa Slovakia Robert Fico anasema kwenye mahojiano na gazeti la Kislovakia la Pravda. Anasema tunaweza kumwaga silaha zote za dunia, pesa zote huko ndani ya Ukraine na Urusi haitashindwa kijeshi. Ni zamu ya 2023 na 2024 na utaona kwamba Urusi itaanza kuamuru masharti ya kusuluhisha mzozo huu. Fico analiambia gazeti la kila siku Alisisitiza kuwa haamini kwamba mzozo wa Ukraine unaweza kutatuliwa kijeshi. Kulingana na mkuu wa nchi wa Kislovakia, Ukraine haina rasilimali za kubadilisha hali katika eneo la migogoro na haina uwezo wowote. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile inaelezwa kwamba vyovyote vile Kiev itaajiri idadi inayohitajika ya wanaume kujaza jeshi kupitia uhamasishaji na kuajiri watu wa kujitolea. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Ilarion Pavliuk anasema bado tutapata idadi ya watu tunaohitaji. Rasilimali ya vyombo vya habari vya Ukraine ya New Voice inamnukuu akisema. Pavliuk alibainisha kuwa lengo hili litafikiwa kupitia uhamasishaji na kuajiri watu wa kujitolea. Anasema, we offer them to join the army voluntary. Tunawapa wajiunge na jeshi kwa hiari bila kungoja uhamasishaji au wito. Tunawapa chaguo la utaalam, lakini hii haiwezi kumaanisha kuwa ni wale tu wanaotaka kuhudumu ndio watakaotumika na kwamba sasa ni taaluma zisizo za mapigano tu zinaweza kuchaguliwa, licha ya ukweli kwamba kuna uhitaji mkubwa wa taaluma mbalimbali ya jeshini, alisema. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliuambia mkutano wa wanahabari mnamo Disemba 19 kwamba jeshi lilipendekeza kuhamasishwa kwa wanaume zaidi ya 450,000 hadi 500,000 pamoja na wanawake. Alibashiri kuwa uhamasishaji kama huo ungegharimu bajeti ya Ukraine iliyofungiwa dola bilioni 13.4 za ziada. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Umoja wa Ulaya haupaswi kuanza mazungumzo ya kujiunga na Ukraine kwa sababu mzozo wa kijeshi huko unaendelea na wanajeshi wa Urusi wapo kwenye eneo lake. Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban anaiambia televisheni ya HIRTV. Anasema,
We are talking about a country with Russian soldiers on its territory. Are we going to accept them into the AU as well?
tunazungumza kuhusu nchi yenye wanajeshi wa Urusi katika eneo lake. Je, tutawakubali katika AU pia? Aliuliza kwa kejeli. Aliongeza kuwa sio eneo la Ukraine au idadi ya watu inaweza kuamuliwa kwa uhakika katika hatua hii, na katika suala hili matokeo ya kutawazwa kwake yanaonekana kuwa yasiyotabirika. Orban aliongeza kuwa alipinga kuanza kwa mazungumzo ya kujiunga na Kiev wakati wa mkutano wa kilele wa Umoja wa Ulaya mjini Brussels mnamo Disemba 14 na 15, lakini hakuweza kuwashawishi viongozi 26 waliosalia wa AU kubadili mawazo yao. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Uholanzi imeamua kuandaa ndege 18 za kivita za F-16 kwa ajili ya kuhamishiwa Ukraine. Waziri Mkuu wa Uholanzi Mark Rutte anasema, pia nilimfahamisha Rais Zelensky juu ya uamuzi wa serikali yetu, alisema kupitia X. Kufuatia mazungumzo ya simu na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, anasema,
The delivery of F-16 is one of the most important elements of the agreements made on military support for Ukraine. Besides an export permit, a number of the other criteria must also still be met before delivery can take place, including requirements for personnel and infrastructure.
utoaji wa F-16 ni moja ya vipengele muhimu zaidi vya makubaliano yaliyofanywa juu ya msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Kando na kibali cha kusafirisha nje ya nchi, vigezo vingine vingi lazima vizingatiwe kabla ya kujifungua, ikiwa ni pamoja na mahitaji ya wafanyakazi na miundombinu. Anasema uamuzi huu unathibitisha dhamira isiyopungua ya Uholanzi ya kuipatia Ukraine msaada unaohitaji. Uamuzi wa hivi karibuni wa Baraza la Ulaya kuanza mazungumzo ya kujiunga na Ukraine pia ulikuja wakati wa mazungumzo hayo, kulingana na Rutte. Uholanzi iko tayari kusaidia Ukraine inapoendelea kufanyia kazi mageuzi ambayo mchakato wa kujiunga unahitaji. Pia Uholanzi itajitahidi kuhakikisha kuwa Baraza la Ulaya linaweza kufikia uamuzi litakapokutana tena Februari 2024 ili kujadili msaada wa kifedha kwa Ukraine. Uholanzi, Denmark na nchi nyingine kadhaa za magharibi sasa zinashughulika kusaidia kutoa mafunzo kwa marubani wa Ukraine kabla ya uhamisho wao uliopangwa wa idadi fulani ya ndege za kivita hadi Ukraine. Uholanzi na ndege 42 ambazo polepole zinabadilishwa na F-35 za kisasa zaidi. Hapo awali maafisa wa Uholanzi walisema kuwa wako tayari kuhamisha hadi ndege 24 za kivita hadi Ukraine, huku zingine zikitumika kwa mafunzo ya marubani. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Mazungumzo kuhusu uwezekano wa kutumia mali ya Urusi iliyogandishwa katika nchi za magharibi kusaidia Ukraine inaangazia hali ya upotovu ya kundi hilo la nchi, shirika la habari la KCNA linasema katika ufafanuzi. Shirika la habari la serikali ya Korea Kaskazini lilirejelea ripoti ya hivi majuzi katika vyombo vya habari vya Uingereza, Financial Times, ikisema kwamba kundi la saba limezidisha mazungumzo kuhusu uwezekano wa kutumia mali ya Urusi kusaidia Ukraine. Kundi la saba ambalo limekuwa likikosolewa duniani kote kwa kundi la kipekee linalovuruga amani kimataifa na maendeleo huru ya nchi nyingine kwa msukumo wa Marekani, Linakwenda kufanya wizi mchana kweupe. Marekani yenye sifa mbaya ilikuwa imetumia hata mali chache za Afghanistan zilizogandishwa kwa ajili ya kutatua matatizo yake ya ndani. Hapo awali shirika la Korea Kaskazini liliandika katika ufafanuzi wake, inaeleza Marekani kama bosi wa klabu ya majambazi ambayo ipo kwenye wizi. Kulingana na KCNA, rungu la matajiri la wakuu wa zamani ambalo limejinenepesha kupitia kuingiliwa, shinikizo, uchokozi na uporaji wa nchi nyingine, limejipata katika hali mbaya ya kufanya bila kusita vitendo viovu kama vile ujambazi. Hali nchini Ukraine haijatenga au kuidhoofisha Urusi kinyume na matarajio ya nchi za Magharibi zinazoongozwa na Marekani, wakati mashambulizi ya Kiev hayatoi matokeo waliotarajia, shirika la habari liliendelea. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.